Simanzi pamoja na masikitiko vinaendelea zaidi katika mioyo ya Watanzania na hata watu wa mataifa mengine pia. Kuna video moja nimeona pia nchini Haiti, wananchi wa kule wanaomboleza kifo cha Rais Dr. John Pombe Magufuli aliyekuwa rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania wa awamu ya 5, na nchi nyingine nyingi kama Kenya pia watu wanaomboleza. Hiyo yote ni kuonyesha kwamba rais alikuwa anajulikana na watu wengi. Hiyo yote ni kutokana na msimamo wake, hiyo yote ni kutokana na utendaji wake wa kazi, hiyo yote ilikuwa ni kutokana na juhudi zake kubwa kuifanya Tanzania kuwa vile ambavyo yeye alivyokuwa anatamani, yani Tanzania kuwa nchi yenye uchumi mkubwa tofauti na vile ambavyo ilikuwa. Bana, sasa nakujuza tu kwamba leo tarehe 26 mwezi Machi ndio siku ambayo rais anazikwa kule Chato. Amezikwa bila shaka sasa hivi amepumzishwa katika nyumba yake ya milele. Bila shaka ni huzuni kwa familia, huzuni kwa Watanzania, huzuni pia kwa kila mwananchi wa Tanzania na hata nje kufuatia kifo hicho. Tumeona kupitia pia posti za mastaa mbalimbali wakielezea hisia zao juu ya msiba huu mkubwa. Watu wengi, wasanii wa muziki wameimba nyimbo zao za maombolezo. Of course inasemekana kwamba Rais Magufuli ni mmoja kati ya viongozi wa Kiafrika walioimbiwa nyimbo nyingi zaidi za maombolezo kuliko wengine wengi tu waliotangulia mbele za haki. Sasa hiyo inatokea kama kiongozi huyu alikuwa ni mpenda watu, I mean alikuwa mioyoni mwa watu wengi, kwa hivyo alikuwa anampenda, kwa hivyo akose kuimbiwa nyimbo nyingi kama ambavyo amefanyiwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Dr. John Pombe Magufuli. Bana, sasa mmoja kati ya wasanii maarufu sana Tanzania ambaye hajaonekana katika shamra shamra za uagwaji wa mwili wa marehemu Dr. John Pombe Magufuli ni pamoja na GigyMoney. GigyMoney ni msanii maarufu sana, of course kwenye shughuli zinazohusiana na mikusanyiko huwezi kumkosa always, na kama utamkosa basi amekuwa akifanya vitu ambavyo vina pay attention kwa watazamaji na wafuatiliaji wa mitandao. Mmoja kati ya wasanii ambao akifanya kitu lazima kitembee kitrendi sana pia. Hii inaonyesha ni jinsi gani ambavyo Watanzania tunamfuatilia sana GigyMoney, lakini katika maombolezo haya hajaonekana kabisa GigyMoney. Na nilikuwa napita pita mtandaoni nikasoma komenti yake hapa. Aliulizwa swali kwamba kwani ulifungiwa hadi kwenda msibani? Kuna shabiki alimuuliza swali kwa sababu tunajua GigyMoney alifungiwa kujihusisha na shughuli za kisanaa kwa muda wa miezi 6 na BASATA kufuatia show yake ambayo ilikwenda nje kabisa ya maadili ya Kitanzania aliyofanya na Wasafi TV, I mean Wasafi Tour, ilikuwa ni mwaka jana mwishoni. Alifungiwa kufuatia show hiyo ambayo ilikuwa inakiuka maadili. Kwa hivyo swali hilo lililenga kumuuliza kama alifungiwa pia kuhudhuria kwenye misiba. Jibu lake lilikuwa ni hilo kwamba sina pesa hata ya umeme, shabiki yangu. Huo ndio ukweli. Kwa hivyo kiufupi ni kwamba GigyMoney amefulia, hana pesa, stuff like that. Lakini pia kuna ujumbe wake mwingine kupitia Instagram pia ameandika kifuatisha na emoji za kulialia. Ameandika kwamba mwanao naumia, siwezi kukuimbia nyimbo za kuomboleza na kukuenzi, siwezi kushiriki kwenye jambo lolote kama msanii, sipo hata Chato, mwanao naumia sana, kwamba hata vocha ya kingamuzi sina, lakini ulituachia TBC Taifa, ndio naangalia msiba huu mzito wa taifa letu. Baba, pia watoto wako tunakukumbuka sana, pumzika kwa amani. Asante wasanii wenzangu mliotamani nishiriki, lakini sababu zilizo nje ya uwezo wangu sijaweza. Rest in peace baba. Ameandika ujumbe huo mzito kabisa akiwa na lenga kwamba yeye hajashiriki katika kuimba nyimbo za maombolezo kwa sababu tu amezuiliwa kushiriki kwenye shughuli yoyote ya kisanaa kama msanii. Kwa hivyo ndio maana hajaimba wimbo wote wa kuomboleza wala hajashiriki na wasanii wengine walioungana kwa ajili ya kuimba nyimbo hizo. E bwana, mambo ya mitandaoni hayo inamhusu GigyMoney hii.